Tambue. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tujitambue.
Ati?
Basi na mimi naitwa Kiberenge Junior. Mimi nakuanga pale Jeevanjee. Wengi mnanijua. Nani hapa anijui? Kuna mtu anijui? Mimi najulikana. Mimi ni Kiberenge Junior. Na ile kitu nataka niwaambie, sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee tumefurahi nyinyi kutukaribisha ili leo tukue pamoja na nyinyi, na tunataka tutembeleane mabunge zote za Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima tujitambue, kwa sababu saa hizi hatuna National Assembly Kenya hii. Kama hujui, inafaa ujue. Tumebaki na sauti chache sana hapo, kama Babu Owino na wengine wachache. Wengine wote wako kwa mfuko ya Kasongo. Hatuna bunge Kenya hii. Sasa hii Bunge la Mwananchi hii ya Jacaranda, ya Jeevanjee na zingine zote ndio zimebaki kuongea sauti ya bunge, sauti ya mwananchi. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Ndio kwa sababu tuko hapa leo. Nilikuwa naangalia rais wa Marekani yule amechaguliwa anaitwa Donald Trump, na nilikuwa na kitu inaitwa checklist kwa zile promises ambazo alitoa. Naweza kuambia saa hii as we speak, Donald Trump, one day old in office, has fulfilled 65% of his promises already. Leo leo amepiga marufuku ushoga,
Mbona?
ameondoa Kenya, ameondoa US kutoka kwa mkataba ya Paris ya climate change, vitu ambazo aliahidi zote ametimiza leo. Amefungua wale, amewaachilia wale wafungwa walifungwa kwa sababu yake wote 1,500 amewaachilia leo, na kuambia ametimiza already 65% of his promises. Na kuna mwingine anazunguka hapa Kenya, amekuwa Western leo akilalamika Gachagua sijui amemfanyia nini. Sasa jamani, unaenda kulalamikia Waluhya mambo ya Gachagua, Waluhya watakusaidia aje? Surely. Si aende hapo kwa mlima, aitishe rally hapo kwa mlima, aongee hapo mambo ya Gachagua. Sasa anaenda kuambia Waluhya, Waluhya watamsaidia nini? Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Na mimi nataka niseme Kenya hii vile imekaa saa hii, tumebaki na sauti chache hata katika bunge.
Ambaye atahudhuria ibada, hudhuria
ODM imebaki ni Sifuna ambaye anapigana ku protect the identity of the party. Wengine wote wameingia kwa mfuko ya Kasongo. Ni Sifuna peke yake na wengine wachache, kwa sababu ODM ni chama iliformiwa kupigania mambo ya social justice na democracy. It is only Sifuna who is fighting to protect the identity of ODM as a party. Wengine wote wamesema ati kwa sababu tumepewa CS, let us auction democracy, let us auction social justice. We cannot auction social justice and democracy because we have been given some tokens in the name of CS. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi sana, nataka niwaambie kwamba sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee, na tunajua kwamba Bunge la Mwananchi Jacaranda ni mtoto wetu na hao wengine pia ni watoto wetu. Tumekuja kuwaambia kwamba sisi ile ujumbe tuko nayo ni ya kujitokeza, tujitambue na tujue kwamba tuchukue nafasi yetu Kenya hii. Vile Umoshi wanao anaenda Karen, wengine mjitokeze, wengine mjitokeze ili tujitambue. Hata mimi kuna mahali nitasimama na nitawaambia tujitambue na tuongee hii Kenya kama Bunge la Mwananchi, Paze sauti yetu na tujitambue. Lazima sisi tujitambue, tuache kufeel kama watu inferior Kenya hii, na tupiganie haki yetu, na tuambie Kasongo hivi, hii ndio neno yangu ya mwisho. Tuambie Kasongo, hii movement ambayo inakuja, to stop this movement is like trying to prevent diarrhea by sealing the anus with a sellotape.
Mi nasema hivi, kwa wale ambao kusikia jina yangu vizuri, naitwa Sheikh Salim Mganga ama Mzee Salim Mganga. Mimi ni mmoja wale walioanzisha mambo ya Bunge la Mwananchi. That's 2002 ndio wakati tuliregister Bunge la Mwananchi. Na mimi nataka kuambia kwamba kwa sababu ya muda ndiposa nimeongea kwa haraka haraka na tukamaliza kwa haraka haraka ili mwenzangu aweze kuona. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanti sana Bunge Power. Asanti sana Bwana Spika na wenye bunge katika kikao hichi cha Jacaranda. Mmetukaribisha vizuri, jipigieni makofi. Kwa majina ni Daniel Kahindi, moja kati ya memba pale bunge la Jeevanjee. Na mimi nimefurahia sana
Bwana Spika, nimepata kuwa watu hapa Jacaranda wamejitambua na wameanza mpira na timu yao. Jipigieni makofi bwana juu ya kujitambua. Na mimi nitawaambia hivi, ni wakati wa kujitambua jinsi mmejitambua, na msikubali kuogofia. Mtu asikuje kuwauzia uoga. Mjitambue, na mkijitambua jinsi mlivyo, na tujitambue sisi wote kama wanabunge, tutaenda mahali. Sasa ni wakati wa kujitambua. Hatutaki hawa viongozi ambao wanashinda wakizungushwa. Wananchi, mimi ningetaka tu niwaambie sababu ya kujitambua. Saa hizi kila mtu analia. Huyu mzee ambaye ako pale, nasikia wakimuita Kasongo, lakini mimi namuita Kaongo. Isipokuwa ni kukosa IEBC. Sisi kama wananchi, haswa vijana, tungemuondoa. Ukweli uongo? Lakini juu hatuna IEBC hatuwezi. Na hii IEBC, mtu kama Kalonzo Musyoka anajua kwa nini amepeleka kesi kusikuwe na IEBC. Na ndio maana tumeamua hapa kama wananchi tujitambue, tutengeneze viongozi wetu. Hatutaki kuongozwa tena na wale viongozi walioongoza mababu zetu na wazazi wetu. Bunge power. Saa hizi ni wakati wa kujitambua, ili wale viongozi wakikuja wasitupange, tuwapange. Ama nani anataka kupangwa hapa? Si tuna nguvu? Bunge power. Ni wakati tujipange. Tukijitambua tutaweza kuambia tunataka uwanja itengenezwe. Tukijitambua tutaweza kuambia SHA haifanyi kazi. Tukijitambua tutaweza kuambia sewer system haifanyi. Tukijitambua tutaweza kuambia hatuna ajira. Lakini tukikubali kupangwa na wale wale, ati tukibadilisha mwizi tunawaweka mkora. Wananchi, mimi nitawaambia ukweli. Shetani ambaye anaongea ukweli ni mzuri kuliko mwenye ameokoka na anaongea uongo. Hivyo basi wale watu ni wale wale tu. Hawa watu ndio walikuwa wakati uliopita, wakati ulioenda kitambo, na bado wanataka kuwa. Tutakubali ama hatutakubali? Wenye wanakataa waseme aye. Wenye wamekubali kujitambua tuseme aye. Aye. Bunge power. Mimi nitamalizia hapo, na ninataka tukimaliza, juu tumekubali kujitambua, tuseme tu, Bwana Spika, niruhusu kwa hiki kikao chako, uniruhusu nikisema Bunge la Mwananchi, tunasema tujitambue. Bunge la Mwananchi. Tukuwe na energy bwana. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Asanti sana, naitwa Daniel Kahindi.